Na tamaduni za Kitanzania, kwa sababu tamasha hili yani unaweza ukahisi ni Tanzania, lakini ulimwengu mzima wanatazama. Sasa hivi muziki wa Tanzania umekuwa ni mkubwa sana sana, yaani sana. Ndio maana ukienda pale juu, ukienda tunawaburuza sana nchi zingine sana, na wao wenyewe wanajijua. Nikikuonesha dimi yangu wanavyoomba makolabo na kuomba kuja Tanzania wengi sana. Ndio maana nikikwambia kutajia wasanii, sijui nitataja wasanii wangapi. Kila msanii anataka kuja kwenye Tumewasha na Tigo. Kila msanii anataka, sio tunataka, anataka aje. Kwa hiyo ina maana ni tamasha ambalo litaenda kutazamwa na karibu ulimwengu mzima. Sasa hatuwezi kukubali kwa sababu ya mtu mmoja ukatupoteshea mila na tamaduni zetu, tukaonekana sisi tamaduni zetu ni za hovyo. Alafu kasababisha sasa wakatoka kwenye TV wakaenda kwenye redio, kisa wewe mtu mmoja. Siwezi kukubali. Kwa hiyo ina maana pale ulinzi wa pale wako, maana unapanda kwenye stage kama unataka kuingia jela, ulinzi wake kwanza.
CEO, tafadhali, unaweza kuendelea mbele kidogo kwa swali la dada.
Na umeniuliza kuhusiana na ubini wangu. Dadangu Beatrice, nikwambie kila maneno yana mahala pake. Tukisema tuzungumze maneno ya kitandani hapa sio sehemu yake. Kwa bahati iliyokuwa nzuri, hapa ni mahala pa Tumewasha na Tigo. Sasa najua nikishasema hilo swala, mambo yote yameelekea huko. Kwa wasikilizaji wa Wasafi FM, nitakuwa na interview yangu hapa kuelekea katika tamasha na nitazungumza yote. Naam.
Lakini kwa sasa Beatrice, ondoka na jina la Diamond Platnumz Simba.
Asante sana. Kuna mwingine yeyote ambaye ana swali kabla tujakaribisha wadhamini wetu? Yeyote? Una swali bosi? Karibu bwana. Kipaza hiki hapa. Karibu sana. Na tegemea huyu atakuwa wa mwisho, si ndio ndugu zangu eh? Asante sana. Karibu.
Asante kwa nafasi. Kwa majina naitwa Emmanuel Samuel, natoka TBC.
Sauti kidogo Imani, ulipo upande kiumeni wewe.
Naam.
Kidogo.
Naitwa Emmanuel Samuel, natoka TBC. TBC Online. Naam, tamasha la Tumewasha na Tigo, lengo pia ni kukuza vipaji vya vijana wa Tanzania ambao wanakulia kwenye muziki. Sasa je, vijana ambao hawajasajiliwa na BASATA COSOTA, itakuwaje basi katika kuwasaidia basi ili nao waweze kufahamika, kwa sababu mmesema kwamba lazima mtu awe amesajiliwa na anatambulika ili aweze kupanda stejini. Mmeliwekaje hilo?
Kwanza kabisa itambulike kwamba BASATA haimsajili mtu ambaye kashaiti tu, inasajili msanii. Wewe unajiona ni msanii, hata kama ni mpya, kajiandikishe utambulike. BASATA COSOTA ikutambue na kazi zako zitambue. Kwa ina maana, ndio maana mwanzo tukasemaje, kwenye mtu ambaye atakuwa bado kwa bahati mbaya hajakuwa amesajiliwa, sisi hapa kuna room, kwa sababu hii hapa ndiyo mama ya burudani, hapa ndiyo mama ya sanaa. Sisi wetu tutakusaidia, tutakupeleka BASATA, watakusajili vizuri na COSOTA na sehemu zote ambazo ziko sahihi, taratibu za sheria zinazotaka. Eza ukiwa mpya, ukiwa ushatoka, hiyo nafasi yako ipo hapa, ndio nyumbani kwenu, kwa wasiwe na shaka. Na pia kingine tukasema tuna kongamano la wasanii kuelezana vitu mbalimbali, ikiwepo vitu kama hivyo. Kwa hiyo isiwatie shaka. Na ndio maana tukasema mwanzo sisi uwepo wetu katika hii tasnia ni kuhakikisha kwamba kama vitu vinakuwa kweli kweli, kwa sababu tunajua tusha experience vitu tofauti tofauti ambavyo watu wamepitia katika nyanja mbalimbali, na tuko hapa katika kuhakikisha kwamba tunaviboresha na vilete maendeleo makubwa. Asante sana.
Naam. Shukrani sana, na mimi niwashukuru bwana, wewe umevaa TBC kama mimi. Niwashukuru sana wanahabari wote kwa nafasi hii, hususan ya upande wa maswali, na kwa heshima kubwa kabisa na taadhima, tuna wenza wetu hapa ambao tunashirikiana nao kwenye tamasha hili. Tuwakaribishe. Tutaanza na wenzetu kutoka Tigo. Jaza tukujaze tena. Sawa. Jaza tukujaze tena, na baada ya Tigo pia tutakaribisha wenzetu kutoka Pepsi mpaka basi. Tafadhali kwa heshima kubwa kabisa na taadhima, karibu sana.
Asante. Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Kwa jina naitwa Woinde Shisaeli, ni meneja ya mawasiliano wa kampuni ya mawasiliano ya Tigo. Nafurahi sana kuweko hapa pamoja na wabia wetu Wasafi Media na Pepsi na waandishi wa habari na wafanyakazi wa timu nzima kutoka Wasafi Media. Kama mnavyofahamu, hatua hii ya Wasafi tumewasha na Tigo imekuwa na mafanikio makubwa sana toka tulipoanza mpaka sasa hivi tunapoelekea ukingoni. Na nafikiri mafanikio haya tuliyoyaona kwenye tour hii yasinge kuweko au yasingefikia kiasi hicho kama tusingekuwa na media sahihi.
Nzima, na tunajua kuna wasanii wengi wa kike na hapa tumeona ni wachache sana tukiangalia hata uwiano wa wasanii wa kike, na tumekuwa tukiangalia wasanii wa kike kama wako nyuma nyuma kidogo, lakini nahisi labda wanatakiwa wapewe fursa zaidi. Mnaliangaliaje kwa jicho la tofauti hili swala? Tunajua kuna wasanii wengi ambao wapo, kuna Maunda Zorro, tunahitaji pia tuwasikie ile sound yao. Lakini swala la tatu kwenye issue ya afya, upimaji wa afya ambao mmesema mtalifanya pale. Tunajua Dar es Salaam na changamoto ya afya, lakini sio Dar es Salaam, Tanzania nzima, ingawa serikali imejitahidi kwa namna yake kutatua changamoto za afya, lakini tunajua afya imekuwa na vitu vingi na watu watajitokeza pale ni wengi sana. Mmejipanga kwa watu wangapi mtaweza kuwahudumia kwa siku hiyo?
Shukrani sana. Tuanze kwa swala la wanawake. Kwanza kabisa, kama walisikiza kwa makini, nilisema kwamba wataopanda kwenye stage ni watu ambao wana vibali, wamesajiliwa BASATA. Ndio agizo limetolewa na walezi wetu, viongozi wetu, na hatuwezi kulipinga. Lakini tumeweka nafasi kwa yote ambaye pia labda ni msanii kwa namna moja nyingine tunaweza kumsaidia katika kuhakikisha kwamba kumfikisha pale na yeye pia, japo yeye anaweza kwenda na kusajiliwa, lakini pia kuna room hiyo ya sisi kwa pamoja, kwa sababu ni swala la pamoja, umoja unakuwa ni nguvu, akapata nafasi ya kumaliza usajili wake. Lakini pia mara nyingi inapotajwa listi alimalizwi lote. Ukitaja vitu vyote unamaliza exclusivity yote. Na kama tulivyoahidi kwamba pale ni sehemu ambayo itakuwa inagusa sanaa mbalimbali za sasa hivi, za zamani, zinazokuja, sehemu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Kwa kuna vitu vingine havijawekwa hadharani bado, lazima uziache silaha. Bado tuna wiki mbili. Ndio maana hivyo. Tukienda upande wa afya, sisi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, kwa sababu tuko tuna idadi ya madaktari wa kutosha kuhakikisha kwamba huduma inatolewa kwa kadri tuwezavyo. Ikitokea muda umeisha, tutakuwa tena Mwenyezi Mungu ndo kapanga hivyo. Lakini pia Wasafi Media halitokuwa tu jambo la kufanyika mara moja, litakuwa lina muendelezo, kwa sababu ni moja ya ajenda zetu katika taasisi. Ni kwamba afya, elimu, uchumi, habari, sanaa na tamaduni zetu ni miongoni mwa kii zetu au pointi zetu kuu za kuhakikisha kwamba kama kweli tuna lengo la kutaka kuunga mkono juhudi za serikali katika kuleta maendeleo, lazima tuisimamie. Na mwaka huu tuna plani kubwa sana na hivyo vitu, kubwa sana sana sana. Mengine sitaki kuyaelezea hapa sasa hivi, tutamaliza exclusivity zote. Kwa ina maana watu wasiwe na hofu, na kama mtu atabahatika kupata nafasi siku hiyo atapata nafasi wakati mwingine, na Mwenyezi Mungu akitubariki, hawa watu ambao tunashirikiana nao tukielewana vizuri zaidi, inaweza likawa ni jambo la kila mwezi linafanyika, kwa sababu ndo maana kubwa ya kama sisi kuwa na chombo kama hichi. Kuwa na chombo tafsiri yake kuweza kuona ni namna gani umepata fursa ya kuongeza kushika mkono katika nyanja tofauti tofauti, na Watanzania wakafarijika na matunda ya vijana wao wengi waliokuwepo hapa ambao wamebarikiwa. Kwa mtangazaji ukafahamika, kwa videographer ukafahamika, ni kudra za Mwenyezi Mungu, ni baraka. Sasa sisi wote tulio hapa tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunamlipa nini Mwenyezi Mungu.
Kwamba tunatumia nafasi zetu katika namna iliyokuwa chanya. Tukienda katika upande wa TV, serikali au TCRA jukumu lao kubwa ni kusimamia maadili, ukiacha vitu vingine. Lazima ihakikishe kwamba kanuni, taratibu za kisheria zinafuatwa. Haijalishi wewe ni nani, una nafasi kiasi gani, ni maarufu kiasi gani, chombo chako kinapendwa kiasi gani, lakini wapo katika kuhakikisha kwamba kuna sehemu wakiwa wanaona iko sawa, wanaweka sawa. Na nafikiri taarifa zilitoka, tulienda, na hata baada ya hukumu pia kuna taratibu zingine pia kama alivyoongea Mheshimiwa Waziri pale tumezifuata, ambapo jambo linashughulikiwa. Na uzuri ni kwamba wao TCRA, wananchi na watu wanajua kama sisi ni vijana wenye nia chanya ya kuhakikisha kwamba tunafanya mambo katika mambo yaliyokuwa chanya. So jambo linashughulikiwa na watu wasiwe na haraka, wasiwe na pressure, kwa sababu mambo mazuri hayataki haraka.